Akakufa naye hakuwa amekufa, naye alikuwa amekatakatwa vibaya sana. He prayed for his wife, akarudi uhai. Watu wakamwambia pray for yourself uishi, akasema I want to go and meet my maker, and he died there. Gift of faith. God protects someone with the gift of faith because it's a very precious gift. Ikishuka ndani yako, utakuwa ukiingia hata kama ni nyumba ya mtu, unaona mtu anasikia tu kurepent. Why? Because the gift of faith, it accompanies the presence of the Holy Spirit.
Amen. Amen.
Hey! Hallelujah. Unaweza enda kuombea mtu, gift of faith ianze kufanya kazi hata kabla hujamwombea anaamka. Nasema mimi kutoka uingie nilipona tu. Nasema basi tushukuru Mungu. Tushukuru Mungu. Wokovu ni tamu. Wokovu sio tu kuombea Mungu nipatie pesa. Oh God, I'm so broke. Oh God, remember watu wako na magari kwa barabara. Oh God, watu wanajenga manyumba. No, hizo vitu zitakuja. Pokea vipawa kwanza.
Amen.
Hizo vitu zingine zote magari na zitakuja. Na utapewa mpaka ndege.
Amen.
Lakini wacha kipawa kianze kufanya kazi ndani yako. Watu wako na hizo vitu zote unataka.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Imagine unashinda kutoka ile miaka yote umeokoka. Unaombeanga na nakemea pepo ya jealousy, nakemea pepo. No, wacha gift ianze kufanya kazi ndani yako. Vitu zingine si za kukemea. Nikwambie, ikiwa unajijua, hebu pita hiyo mlango. Yes.
Amen.
Utakuwa ukiingia kanisa hivi, hata ikiwa umeingia hapa peke yako, upiga magoti pale kwa kona, ukitoka hapa, mapepo yote Tala inajua kuna mtu ameokoka. Why? Umejazwa. You are not an ordinary person. Lakini tumefunzwa neno lingine, haleluya.
Amen.
Sasa kemea pepo ya neighbor. Baba, na hii mapepo yote iko kwetu tunarusha kwa neighbor. Yaani ushaienda mkono wa Kristo vile wanaombaga, utacheka. Haleluya. Ingine mnarusha ati mnarusha kwa bahari na watu wako Mombasa. And maybe watu wengine wameenda kutembea Mombasa. Mnawarushia mapepo Mombasa, wanaanza kutoka huko na pepo. When you know your position, it is not even just about casting devils. It is knowing that God fights for you.
Amen.
Sio wewe unapigana. Can I tell you something? Can I tell you something?
Yes.
Juzi, like 2 months, 3 months ago, kuna nchi inaitwa Iran. Si ndio? Iran waliattack nani? Israel. Wakawarushia makombora 360 makombora. Lakini hakuna hata moja ilianguka Israel. Unajua niliangalia kitu nikasema kweli Mungu wa Israeli ako hai.
Amen.
Hiyo makombora yote ilirushwa. Watu wa Jordan, America, Britain, Japan walileta silaha zao. Wakazuia makombora ianguke Israel. Benjamin Netanyahu akasema warushe zingine. Haleluya.
Amen.
Nikaona Prime Minister wa Britain akisema sisi wa Britain we intercepted 200 missiles isianguke Israel. Angalia pale Israel iko na kule Britain iko. Mungu akatuma British akaenda kuprotect Israeli. Niliamuka nikasema na mimi napigana vita kwa nini? Rusheni hizo makombora. Mbingu litashuka. Hakuna hata moja itaanguka kwangu. Haleluya.
Amen.
Wacha warushe. Si mimi ni Mwisraeli. Haleluya.
Amen.
Leo enda simama kwako, sema na sauti, mimi ni Mwisraeli. Irusheni. Hakuna hata moja itakuwa kwa mtoto wako, hata kwa bwana yako. Hakuna hata moja itaanguka. Ikiwa haikuanguka kwa Israeli, na mimi ninaamini Mungu wa Israeli, hata kwangu ianguki.
Amen.
Haya, ni kweli.
Yes.
Haleluya. Hata moja.
Amen. Mm.
Nao leo ni Sunday. La Sunday. Bwana asifiwe.
Amen.
Hezbollah wakarusha makombora 6,000. 6? It was all intercepted in the sky.
Inaanguka hivi. Nikasema God. Na mimi hapa nahubiri kainjili kengine kakufukuza mapepo ya homa, mapepo ya kichwa, headache.
Nanaswa.
Hizi makombora zinarushwa Israel hazianguki. Na kwangu.
Haiwezi.
Unajua niliamka nikasema nini? I want that God. You
Amen.
Amen.
know what God told me?
God of Israel.
Mm.
Get that faith.
Amen.
Get that?
Faith.
Faith.
Sasa wewe unaomba maombi mengine, kazi unaombea 1 year. Kufungua duka unaombea 2 years. Simama siku moja ambia Mungu nataka kazi. Kuna mtu atachapa kofi moja tu. Kofi moja?
Aanguke na
Jina yake ijiandike kwa macho yako. Jina yako ijiandike kwa macho yako. Akutafute. Wewe ni Mwisraeli. From today stop suffering.
Amen.
Raise your faith. Ah, come on. Raise your one thing, you are in the right church.
Faith.
Hapa hakuna kuchanganyikiwa. Hallelujah.
Amen.
Hapa we don't worship the devil. We worship the living God. Hapa Bwana asifiwe. Hakuna mrukaruko. Huyu pastor akisikia anataka maombi ni Katoloni. Akisikia ameishiwa na nguvu anakuja kwangu, mimi ni baba yake namuombea.
Kweli.
Haendi kwa waganga huko. Ama kwenda kutafuta wachungaji wengine ajue wanakaaje.
Mm.
No. I know him. Hallelujah.
Amen.
And it is not only Oasis of Grace Tala. Kuna Oasis of Grace Church Bungoma. Kuna Oasis of Grace Church Mount Elgon. Kuna Oasis of Grace Church Meru. Na zingine huko Kitui nyingi sana. Hallelujah.
Amen.
And they believe in God. Na ule Mungu aliniita tukianza hii ministry, God told me I will not fail you.
Amen.
Have we ever failed? We have never failed.
No.
Hallelujah. Imagine Mwisraeli anaprotektiwa na nchi nyingi na wewe, hallelujah, hata upati mtu wa kukuombea.
Amen.
From today, may God of Israel be your God.
Amen.
Hallelujah.
May God of Israel be your God. May God of Israel protect you, shield you, bring down your enemies.
Oh, amen.
Hebu siku moja angalia mapu ya Israeli. Wamezungukwa na adui na pande nyingine wamezungukwa na Red Sea. Imagine kuna sea. Alafu Iran wamezungukwa na all the people who want them finished. Alafu wamepakana mpaka na Mapalestine. Wale wanaambiwa kutoka akiwa katoto kadogo, ule Mwisraeli ni adui yako.
Yeah.
Hallelujah. Imagine. Lakini God has never disappointed Israel. In 1968, wakati Egypt wanted to attack Israel, Egypt ilipigwa na Israel na 6 days. Wakachukua mikono juu. Kutoka hiyo siku, Egypt have never tried even kurusha mchanga yao warusha Israel, na wamepakana mpaka hivi. Na wewe unaomba usiku na mchana, kesha unakonda mpaka unaenda kashakahora unaisha. Where is your God? Ah, come on. Unasoma Biblia gani? Where is your God? Unainua tu mkono juu unasema there is God. There is God of Israel. Let him fight for me. Na ukipata hiyo gift, hata mtu akuja kwako kutembea na mapepo, kupanda mapepo huko, utamjulia mbali. Utamwangalia umwambie, na wewe umekuja hapa namna gani? Can I tell you something? This is not your territory. Hivyo tu. Na usimwambie na sauti. Mwambie this is not your territory. Tafuta kwingine. Lakini sio hapa. Hapa hakuna kitu utapanda, watoto wangu watasoma, wataenda ng'ambo. Ile mission umekuja nayo hapa hauta succeed. Enda. Ulizeni pastor, when we started this church, kuna mama alikuja akavunjia nyungu hapa. Si ndio?
Kweli.
Alikuwa anataka hii kanisa isiendelee. Kuvunja nyungu na nisikia kikikamba. Na huyo mama alikuwa mchawi.
Mm.
Kitu.
Kidito.
Mm.
Ni kidito. I don't know what is kidito. Kidito.
Uchawi.
Uchawi.
Eh,
Alikuja akavunja nyungu hapa, zilikuwa na vitu ndani.
kweli.
They thought this church will never continue. Wakuja waone. Na hapa mtapaki magari mpaka parking iishe. Why? Hallelujah. Our God fights for them. He fights them, he destroys them. Na watoto wetu hatakosa kulala, hatakosa kusoma, na hatakosa kwenda ng'ambo, na warudi. Hawaendi kukufia ng'ambo. Sema nimebarikiwa.
Nabarikiwa.
The gift of faith, wakati inaweza kufanya kazi ndani yako, it surprises even your enemies. Because it is not you who live it. Ukianza ka biashara, my brother, uanze kuchukua nyumba unapandisha yote.